Kimsingi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha kwa ajili ya kutuboreshea miundombinu. Kabla ya huu mradi hali yetu ilikuwa ngumu sana. Yaani mazingira ya madarasa yalikuwa yamechoka, yamechoka kupita kiasi, na utendaji wa kazi ulikuwa mgumu. Kwa mfano, mabweni ambayo tulikuwa tunatumia zamani ni ya below standard, ya kiwango cha chini sana. Lakini sasa hivi tumejengewa mabweni mawili yenye uwezo wa kubeba wanachuo 304. Wanalala katika mazingira bora kabisa. Tuna miundombinu mizuri ya maji, umeme, vifaa vya kufundishia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kupitia elimu tutakayoipata hapa itaweza kusaidia sisi kama wanachuo kwenda kuitumia kwa wanafunzi wa shule za msingi katika sekta mbalimbali, kwa sababu kwa mfano mijengo kama miundombinu ipo vizuri, tutaweza kusaidia kwa inaweza kusaidia hata kufaulisha, kwa sababu kufaulisha kufanya kuwezesha wanafunzi kufanya vizuri katika masomo yao.
Hali ya zamani kidogo ilikuwa sio kwamba ilikuwa ni mbovu, ilikuwa yani inatubana sisi kama wanachuo, maana idadi ya wanachuo iliongezeka. Ilivyoongezeka, kwa hiyo tulijikuta tunarundikana katika sehemu moja, kwa hiyo tunafanya nini? Tunakosa nafasi. Kwa hiyo kulingana na serikali imetuona kwamba labda hao wanachuo wanatakiwa wasome katika maeneo mazuri na salama. Tunaishukuru serikali kwa kutuongezea madarasa, kwa sababu tunasoma kwa weledi. Hapa itatupa morali pia ya kusoma na kujitolea kwa moyo wetu, ili tuweze kufanya nini? Kuinua taaluma yetu na taaluma ya chuo kwa ujumla na maendeleo kwa ujumla ya taifa.
Hiki chuo tumenufaika wakati kiko kwetu, yani tumefurahi sana. Maana ndo tunapatia sabuni. Maana watoto wetu au sisi tunauza hapo, tunawapikia. Tunaishi nao vizuri, tunawalea.